Naitwa Isaac Stuma Eladi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko sehemu moja hivi location ambako tuko na wana WCC ambao mnawaona mbele yenu hapa, na wako kwenye sare fulani hivi ya masikitiko kama tunavyozoea, na tunaenda kupiga nao story kuhusiana na hichi ambacho wanakifanya hapa na labda kinaitwaje na vitu kama hivyo. Ngoja tuanze moja kwa moja. Brother, mambo vipi?
Safi.
Inakuaje?
Namshukuru Mungu kabisa.
Ndio, labda majina tena nani vile tuko Moz Public TV labda hawajawahi kufahamu.
Ya, jina maarufu watu wananijua, wananifahamu kwa jina la Estetike. Ya, hilo ni jina ambalo kila mtu analijua. Lakini kwa sasa hivi kuna utofauti kidogo. Nimebadilisha jina, inaitwa M Melody. Ya, sio wa WCC.
Labda ni sababu gani ilikufanya ubadilishe jina, ambayo jina la kwanza ni nzuri na jina la pili pia ni nzuri, lakini kwa nini ubadilishe lile la kwanza?
Ya, majina yote yanatumika, yote yanatumika kwa sababu nikisema jina la mwanzo watu wamelizoea sana, ila jina lingine ambalo ninalo sasa hivi ni vigumu sana watu kulijua. Ya, na ndio maana nimeona nikiwa hata nafanya kazi zangu nisiache lile jina la Estetike. Yeah.
Vizuri sana. Na labda una lipi la kuambia mashabiki, maana tunaona WCC mpya hii imekaaje?
Ya, hii WCC kweli ni mpya na vijana wapya. Natumaini watu wameona hapa sio sura ngeni sana kivile, kama nikiangalia upande wangu wa kushoto. Ya, ila wengine hapo naona bado ni wapya kabisa. Ya.
Labda WCC ni kipi ambacho labda mnatuandalia mwaka huu?
Mwaka huu tunaandaa mambo mengi, na nitasema mashabiki zangu ambao wamesema Estetike labda mbona haonekani kwenye game, sasa hivi wajiandae, mambo yanakuja sasa. Yeah.
Labda watu wanaweza kujiuliza hii WCC ina utofauti gani na zile WCC ambazo tunazizoea?
Yeah, hii ina utofauti kidogo. Yeah, hii ina utofauti kidogo. Kwa sababu hao ambao ninao kwa sasa hivi naamini ndio sasa ndio wachapa kazi zaidi kuliko wale wengine. Ila nikisema hivyo ni kama niseme kwenye nafasi ya kuimba. Ya, nafasi ya kuimba kwa sababu kama WCC hii nikisema ina tofauti fulani kama ile ya zamani, ni kufatana na mimi na Pasli ni watu ambao tunaipenda sana kundi yetu ya WCC. Ya. Kwa hiyo nikisema kuna baadhi ambao wengine walikuja nilikuwa nikiwafundisha, sasa hivi sipo nao, lakini nimeona wale kutoka au kuondoka, sijaona kama walikuwa wana faida yoyote ile. Ya. Kisema nitaje watu ambao wana faida ni kama wanakuambia Pasli, ya kuna mwingine wa River. Wale ni watu ambao nikisema ndo ambao wana faida, ni ndo kama WCC ya sasa hivi. Ni watu ambao wanaipenda WCC. Yeah.
Labda ni sababu ni nini labda ile WCC ya wale watu wa WCC wa zamani kuchomoka ama kuondoka?
Ya, WCC hii hapa niseme ni kama shule, kila mtu unaweza ukaja ukajifunza na ukapata mambo mengi zaidi sana, na ukajua jinsi gani ya kusema bana, kumbe ndani ya mziki kule nilikotoka, kumbe kule ndo kuna walimu. Yeah. Kwa hiyo sisi tunapowakuza inabidi na wenyewe wale waliotoka au waliokwenda watafute nafasi na wenyewe. Yeah.
Labda mtu akiongea kwamba kule labda mlitofautiana kauli na vitu kama hivyo, una lipi la kumwambia?
Hamna. WCC ya kwetu jamani ni amani tu. Tumewatoa wengi wasanii na sasa hivi wengine wanafanya kazi zao. Kwa hiyo huku ni amani, tuna mtu anayejisikia. Sisi tunaga shida. Hii hapa ni kama shule tu na tutazidi kutoa wengi. Yeah.
Labda WCC upande wa management imekaaje?
Yeah, upande wa management bado. Lakini nitakuja nizungumzie baadaye kuhusiana na mpango wa management, ila management bado. Yeah.
Sana dada, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Fresh tu.
Kama vile mpya WCC. Ndio, ni kipi ambacho labda ulifurahia na kufuata labda CEO na kumwambia unataka kazi, ama yeye ndo alikutaka labda kwa kuona kazi zako?
Ni vingi tu nilifurahia, maana ilikuwa ndoto yangu kuingia kwenye WCC.
Vizuri sana. Na labda hii ndoto ya kuingia WCC ina miaka mingapi?
Ya miaka buku. Toka nisubiri, lakini Mungu akasaidia nikapata nafasi kama hii.
Na ilikuwaje wakati unapata sasa nafasi? Labda ilikuwaje, yeye ndo alikuita ama wewe ndo ulimuita labda siku moja kumwambia mimi nataka nifanye kazi na nyie na vitu kama hivyo?
Hapana, kuna siku nilikuwa toka nyumbani nikaenda barabarani. Nikamkuta kuna mmoja jamaa langu akawa anamwambia, nikasikia akawa anamzungumzia hilo swala. Nikaona nafasi ipo hapo, nikamwambia na mimi nataka. Akasema ina shida, kesho Ingia zoezini. Yeah.
Kwa hapa mazoezi yamelala.
Yapo fiti sana tu.
Hivi unaona ni utofauti gani labda utakuja nao tofauti na wale ambao tunawazoea labda makwini wa hapa nyumbani?
Utofauti utakuwepo sana hapo awali tu.
Vizuri sana. Labda watu wanaokuangalia hapa Moz Public TV wanataka kujua jina lako, labda unaitwa nani?
Yeah, mimi kwa majina naitwa City Baby.
Oh, Mwasiti Baby. Ni hii kazi labda ya muziki unaona itakufikisha wapi labda, au mategemeo yako ni kufika wapi?
Popote pale nitakapotaka mimi. Yeah.
Hivi unafikiri kwa mwimbaji wa kimataifa? Na labda kwa lipi na kazi gani ambazo labda unafikiria kufanya ambazo zitakufikisha kimataifa?
Kazi tu ya muziki tutanifikisha, Mungu akitaka. Ya.
Ilikuwaje sasa wakati unamwambia mama kwamba mimi nimeenda WCC, labda alisema nini? Labda maana mila zetu hizi tena wasichana kuingia kwenye kazi ya muziki inakuwa ni vigumu sana.
Ya mama angekataa, maana ilikuwa ni ndoto yangu toka utotoni, nilikuwa nafuatilia. Ya angekataa, maana alikuwa ananiambia uende kwenye kwaya, sijui ni wapi, mimi nikakataa, nikasema kwaya mimi siimbi, lazima niwe mwanamuziki wa Bongo Flava.
Hauoni kama hii ni sababu ambayo ingemfanya kukatalia kwa sababu amekwambia uende kwenye kwaya hutaki, lakini unataka kufanya kile ambacho unajisikia mwenyewe?
Ya mimi lazima nitake, maana yeye hakutakiwaga na mtu. Yeye kaniruhusu, ya nenda utakapoenda, ila kumbuka maisha ni ya mtu mwenyewe. Kaambia ndio maisha yangu nimejijengea.
Komenti za madada wengine mtaani baada ya kukuona unaanza kuimba zilikuwaje?
Walitamani sana na wao waga nataka nafasi kama hii.
Labda zile komenti za umeanza umalaya na vitu kama hivyo kwako hazikutokea?
Lazima waseme hivyo. Na hivyo wakati watu wanaongeaka sana, kila mwanamke ni malaya. Mimi siwezi, yaani hakuna mwanamke anaweza kanitusi mimi ni malaya. Maana hata waseme ni malaya, mimi nishazaa, watanitaje malaya?
Vizuri sana. Dada, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Salama tu.
Ndio, ni mara yako ya kwanza Moz Public TV, labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Norina Queen.
Ndio, Honorina Queen, mmoja kati ya maqueen ambao wanafanya vizuri, si eti?
Yeah.
Na labda melody zako na zile za wengine unaona utofauti gani?
Yeah, utofauti upo sana. Yeah, wakwangu na wakwao uko tofauti. Kwa maana mimi najituma kikazi. Natumaini ni wapite wote ya. Yeah.
Na labda kwa kujituma kwako kikazi, labda inafanyikaje hii, labda upande wa nyumbani sasa, labda wazee wanaruhusu vipi?
Nyumbani kwetu utakavyoishi wewe peke yako, ila tu ujilinde. Yeah.
Labda unajilinda na nini? Labda mtu anaweza kujiuliza, Honorina amesema kujilinda, unajilinda na nini?
Tunaangalia mida kutembea na mida kurudi Momboe. Yeah, tunatoka Momboe saa 6, saa 12 nyumbani. Yeah.
Labda hii ndio kujichunga labda.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na wengine wanasemaga ujichunge na ukimwi, labda kwa upande wako haijatokea hiyo, labda kwa upande wa nyumbani.
Ishawahi kutokea, lakini wanavyohisi ni vibaya kwangu. Ya wasisi hivyo mimi siwezi nikafanya vitu kama na hivyo, kwa maana mimi mtu mwenye brand. Yeah.
Na Honorina, labda brandi zako ushawahi kujutia labda kuwa na brandi hapa kwetu?
Yeah, kuna sehemu mtu aga anajutia tena moyo unakuja, acha tu niendelee kufanya kitu kama na hicho.
Na labda zile nini unapita mtaani, Honorina vipi, safi, watu wengi labda kufuatilia, ishatokea kwako?
Yaani hadi sasa hivi ya inazidi kutokea. Kwa maana hata kinisema hawanilisha hawanivishi, kwani mimi nababaika na nini? Yeah, ndio hivyo.
Na labda zile comment sasa kwa upande wako unazichukuliaje? Na mtu akikwambia kitu kama kile unakuwa unafanyaje labda wewe?
Wanakuambia kwenye kazi, yani kila kazi waga comment nyingi sana. Ukiwa mwigizaji utaambiwa ni malaya, unatoa mimba nini. Yote tushazoea, tunachukulia kawaida tu.
Labda katika nyimbo ambazo labda umefanya Honorina, ni wimbo gani unaupenda sana?
Yani mimi napenda huu hapa ambao tunatoka kushuti sasa hivi. Yaani naupenda sana.
Labda unaitwaje na vitu kama hivyo? Unaitwaje huu wimbo?
Huu wimbo unaitwa R.I.P. Yeah, R.I.P.
Na labda tunazoea nyimbo za R.I.P sana, inakuwa ni kwa watu ambao labda mnafahamiana. Hii imekaje labda kwa upande wako, huyu ambaye mmemfanyia hii R.I.P mnafahamiana kivipi? Labda
Huyu hapa nikisema brother yake ndo mkubwa wetu wa si watu wanne hapa. Ya, akatuambia so tukaona huyu hapa ni mdogo wake na bro, acha tufanye kazi. Ya, tukaona tufanye kazi.
hapa nyumbani labda kuna melody nyingi, ni melody gani ambayo unaona labda inakuwa na utofauti wewe ukija nayo labda wengine watakufahamu na vitu kama hivyo, kama hivyo ulivyosema una brand kubwa hapa kwetu?
Ya, wao tu wakae mkoa wa kula. Siwezi kusema melody ipi ambayo mimi nakuja nayo.
Ila tu wakae wakitusubiri sisi tunakuja. Yeah.
Labda hapa WCC una miaka mingapi?
Mimi sina miaka, na mwezi kama mwezi mmoja au miezi miwili hivi. Ndio hivyo.
Vizuri sana. Na mpaka labda muda huu kuna wale wasanii ambao labda wewe unapendeleaga kufanya nao kazi wa kiume, wanafika wangapi hivi?
Mimi yani sasa hivi mimi siwazi kupiga makolabo na wasanii wengine na bado sijakomaa vizuri. Hadi nikomae kwanza ndo mambo mengine atafuatia.
Bana, Honorina Queen ana brandi nyingi, lakini sasa wanasemaga madada wengi hawajui kuandika nyimbo. Kwa upande wako una lipi la kuwaambia wale ambao wanasema kitu kama hicho?
Hapana, tunajua. Wale ambao kusoma ndo wajui. Kama umesoma unajua bien.
Okay, labda na kusoma tu ndo sababu ya kujua kuandika wimbo, lakini si unajua melody na vitu kama hivyo vinatakiwa kwenye kuandika nyimbo labda.
Ya kama hujui kuandika, sisi teacher wako yupo atakuandikia.
Na ndio sababu watu wengi wanasema madada wengi wanaandikiwa, maana wengi hawajui kuandika.
Yaani vyovyote vile watakavyosema, bali si mimi kwa upande wangu mimi najua kila kitu. Najua kuandika na najua kusoma. Yeah.
Ndio, vizuri sana brother, mambo vipi?
Da fresh bro.
Inakuwaje?
Da sana brother.
Tunakuona hapa, labda inakuwaje, labda na una muda gani labda WCC?
Yeah, mimi WCC na muda mrefu sana. Haikosekani kama miaka hata nashindwa kuhesabu. Yeah, nipo kwenye WCC. Yeah.
Labda na ni kipi ambacho labda unafurahia ukiwa WCC?
Najivunia sana kwa sababu kuna upendo, yeah, kuna ushauri. Yaani kuna mambo mengi mazuri ndio maana najivunia kwa WCC. Yeah.
Labda kuna siku ushajutia labda hata kutofautiana kauli na wenzako wa WCC?
Yeah, katika swala la kauli changamoto hazikosagi. Ya, na chupa mbili zinapoishi sehemu moja zikose kugongana. Lazima kauli ziende vibaya, muda mwingine mnasemeana fresh, maisha yanaenda. Lakini sijawahi kujutia WCC. Yaani ni amani, yani tele, yani mia mia bro. Yeah.
Labda ilikuwaje mpaka labda safari yako ya muziki na vitu kama hivyo?
Yeah, safari yangu ya muziki ilikuwa mambo mengi, nimepitia mambo mengi sana, changamoto. Ya, ilikuwa mwaka 2009. Ya, wakati wa Warugufu wanakuja hapa Nyarugusu. Ya, nikakutana na teacher wangu anaitwa Estetike. Ya, nikakutana naye, nikamwelekeza, nikamweleza shida yangu. Kwanza alinipiga pini kwanza. Dogo, siwezi kufanya na watu kama nyinyi. Lakini nilijipa moyo kwa sababu najua labda alikuwa ananijaribu. Ya, lakini tena nikaenda. Nilifanya kama mara 10 hivi naenda. Akanipa nafasi, tukaanza kufanya mpaka leo. Ya, vitu kama hivyo. Ya.
Vizuri sana. Na labda wakati umeanza, labda matumaini yako yalikuwa ni yapi kwenye muziki?
Ya, matumaini yangu ilikuwa niwe mfano kwa watu. Ya, na nipate vitu vikubwa, na nashukuru Mungu matumaini yangu nimeyapata. Nishatoka hapa nikaenda mikoa mbalimbali kufanya kazi, kuja kuchukuliwa WCC. Ya, kwa kile ambacho nachokifanya mimi. Ya, nashukuru sana. Yani ndo niseme ndo hivyo tu yani, ya. Ya.
Labda hizo ndo zilikuwa ndoto zako kwenye muziki na mpaka sasa hivi baadhi ya ndoto zako zimetimia. Watu wanasemaga ndoto zikitimia unaachana navyo, labda ushafikiri kuacha muziki.
Unajua mimi sio kwamba eti nishapata ndoto au nimeshafanikiwa eti niache kitu, hapana. Wapo wameshafanikiwa lakini wanataka wafanikiwe zaidi. Lakini kuna ule mtu akishafanikiwa na lengo lake, akishafanikiwa kupata kile kitu analizika. Kila mtu na riski yake kwa kuridhisha moyo wake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nataka kufanya vitu zaidi na zaidi ili niwe mfano kwa watu, jamii inayonitazama, ili wazidi kuwa na fungu akili fresh na wawe nasikilia kile ambacho nachokifanya ili wawe sawa. Yeah.
Mimi kuna siku nyingi sana najiuliza, hii muziki ambao tunafanya hapa kambini ni kwa ajili ya kuelimisha ama kuburudisha? Wewe una lipi la kunijibu labda?
Yeah, kutokana na mazingira, unajua kwanza kwenye soko hapa nyumbani sasa hivi tunaangalia kuelimisha, lakini kuna watu wengine wanahitaji burudani. Sawa? So uegemee sana kuelimisha. Yeah, kwa sababu unapoegemea kuelimisha sana, najua wengi wataelimika, watakusikia, lakini kuna watu wengine wanahitaji kucheza, wanahitaji so unajua mambo yale ya pare nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatupo eti kwa mkao mmoja, yani tupo popote pale, yani tupo huku tunaelimisha, tupo huku tunaburudisha, kila kitu kinakuwa poa. Kwa hiyo tunaweka kila sekta wawe na furaha, yani wasiwe labda huku jamaa anang'ang'ania huku sijui 1 2 3, tunataka kila mtu arizike kwa upande wake. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, vizuri, labda turudi kwa CEO kwa kumalizia, na Ili ambalo tunalifanya hapa CEO kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametuacha, liligharimu labda kama shilingi ngapi hivi?
Ya, labda mimi naweza nikasema nitangulize kwanza poleni sana kwa watu ambao waliofiwa. Mmesikia hapo amesema tupo kwenye mahojiano kuhusiana na swala la msiba. Huyu hapa ndugu zangu aliyefariki anaitwa Peke, ndo aliyetuacha. Kuhusiana na gharama ya mziki huu ambao hapa kama tumefanya gharama shingapi, au niseme video au niseme na audio, tumetumia pesa nyingi sana. Ya, tumetumia pesa nyingi. Tutaongea. Ya.
Na labda watu wanajiuliza kwa nini ya kwenu imechelewa labda kutoka na vitu kama hivyo, maana tushaona baadhi ya All Stars kwa ajili ya Peke na vitu kama hivyo. Una lipi la kuambia wale ambao wanakutazama labda kwa muda huu?
Ya, changamoto ni nyingi, labda naweza nikasema watu wanaoniona hapa, mimi ni kakake na Peke. Ya, kisema kaka yake huyu anaitwa Afro, mimi ni brother yake. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, pilika pilika zilikuwa ni nyingi sana. Na mimi mojawapo msiba ulikuwa ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo ilikuwa kuna utofauti fulani, ili mradi ndio maana nimeona imechelewa kidogo. Lakini mambo sio mabaya, mambo yapo vizuri tu. Yeah.
Labda ni kipi ambacho labda ndugu yetu au marehemu ambaye alikuambia labda kuhusiana na maisha, labda unajua kuna zile story labda mshawahi kukutana sehemu kijiweni mkapiga story kuhusiana na maisha, na neno gani ambayo aliwahi kukuambia ambalo hutakaa ukilisahau?
Yeah, kwangu mimi alikuwa ni mtani wangu, japokuwa nilikuwa blaza yake. Hata akiniona blaza vipi na nini, blaza nini, tulikuwa tunapiga story tu za hapa na pale. Yeah. Na ni mtu ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu, kama ulivyoona hata msiba wake watu walikuwa ni wengi. Yeah, alikuwa ni kipenzi cha watu, alikuwa na tatizo na mtu. Yeah.
Maisha yetu labda yanakumbwa na vitu vingi tukiachana na labda msiba, kwa upande wako labda ni kitu gani ambacho ushakutana nacho labda unasema da, hichi sitokaa nikikisahau?
Vitu ni vingi sana. Yeah, labda naweza nikasema kitu kimoja. Nataka nirudi kidogo tu kwenye sanaa. Tukisema msanii wa kwanza hapa kambini Nyarugusu kufanya kitu kikubwa sana ni mimi. Msanii wa kwanza kuchukua tunzo hapa kambini Nyarugusu alikuwa ni mimi. Kwa sababu nikisema hii fani mimi nimeanza kitambo sana na imenifikisha mbali sana. Nimechukua tunzo hapa. Yaani nikisema wasanii wote ambao wako hapa walikuwa bado hawajafika kwenye level kama hizo. Nilienda nikapelekwa sehemu kwenda kuonyesha kazi ya muziki ilivyokuwa nini na nini. Hicho kitu mimi cha kwanza kinanifurahisha, siwezi nikakisahau. Na nimependa sana, nimekuwa mfano kwa watu. Cha kwanza kuhusiana na densi, kucheza, nikisema densi ni kucheza. Ya, mimi hamna mtu ambaye hawezi akanijua.
Na labda mtu anaweza kajiuliza hii kazi ambayo uliifanya labda na tunzo ambayo uliichukua ilikuwa ni ya mwaka gani?
Ya, tunzo ambayo nilichukua ilikuwa ni tunzo ambayo tulipambanishwa kundi nyingi sana hapa. Walikuwa ni wasanii wengi ambao sasa hivi hata ukiangalia kazi zao sio za level hii. Lakini mimi nilipata bahati, nilitusua hiyo nafasi, nikaingia, nikaonekana msanii bora. Bahati nzuri nikapata tena dansa bora kwenye kundi langu, alikuwa anaitwa Pasli. Yeah. Hicho kitu ni kitu ambacho siwezi nikasahau kwa sababu kinanipa furaha sana na faraja sana. Yeah.
Sana niseme tu asante kwa muda wenu na asante kwa kuchagua Moz Public TV, niwatakie siku njema.
Okay, naweza nikasema mashabiki zangu mkae chonjo, tutafanya vitu vingi. Yeah, na tunaandaa vitu vingi sana. Na tutawaletea vitu vizuri. Na wale wote wanatutazama tunaomba support yenu na Mungu awabariki. Vitu vinakuja.
Okay, asante sana.